Karibu Tuzo Online.
Yaani wewe si utuwekee kipa Ali Salim eti Kamara kama
Ulivyotaja tisa umenikumbusha. Akianza namba 9 ni lazima akulize. Nyavu anazitikisa ni Clement.
Mzize.
Ailimbe ililimbe wewe shairi.
Hizi taarabu sasa. Hizi taarabu wanaume kufanya hivi tena.
huyu anaumia.
Unaumia. Unaumia. Sasa wanaume mbona wanaume wameshindwa kumkaba Mzize?
Imbeni mkaze, iba kazi.
Fumau.
Mbona wanaume wameshindwa kumkaba Mzize?
Nasema hivi, si tunajenga timu.
Asalamu alaykum.
Si tunajenga timu.
Tunajenga timu.
Na matofali gani?
Si
Matofali mnanunua wapi ya kujenga timu?
Suda akasema hata
tunajenga timu. Tunajenga timu.
Matofali mnanunua wapi?
gorofa la Kariakoo miaka 4 linakuwa lishaisha.
Nasema hivi,
Hata kama ni gorofa la Kariakoo miaka 4 ilingeisha.
Lazima idondoke, maana gorofa miaka 4.
Sasa
Imedondoka.
Gorofa inajengwa miaka nyingi. Imbeni mkaze sauti.
mimi nyingi sasa
Nyie mabingwa, nyie mnatufunga, tumekubali, tumefurahi.
Subiri.
Sasa mnalegeza sauti hiyo sasa basi. Kwa sababu PD, kaza sauti.
Sasa ndo furaha. Bila za wetu.
Tumewafunga wa Simba, tuzaba champion. Jamani, dunia haitaki hiyo, dunia haitaki.
sasa hivi nani kawaponza?
Dunia haitaki hiyo. Dunia haitaki.
Nani kawaambia mje?
Kaza, kaza sauti, kaza.
Nani kawaambia? Nani kawaambia?
Nani kaambia
Godi, kaza. Haya.
Nani kawaambia?
Nani kaambia mje?
Kaza.
Nani
Nani kaambia mje?
Kaza sauti.
aliwaambia mje
Nani kaambia mje?
Kaza sauti.
nani leo?
Nani kaambia mje?
Mpaka
Kaza sauti.
Nani kaambia mje?
Kaza sauti.
Nani amewaambia mje?
Yemba lokola
aliwaambia mje nani?
Nani kaambia mje?
mobali. Yemba lokola mobali.
Shundurika barkuri.
Wewe sikia.
Shundurika kabaha.
Wewe sikia.
Bakorokota benyewe.
Tukuni mtaro bari guri mbili.
Wewe bingwa, wewe unamfunga Simba, unalegeza sauti.
Urikunda hari siru guri mbili. Urani shuru kuri pare.
Nani kawaambia mje?
Unalegeza sauti.
Nani kaambia mje?
We Godi, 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 Godi.
Nani kaambia mje? Nani kaambia mje? Nani kaambia mje? Nani
Nani
We Godi.
kaambia mje?
kawaambia mje?
Mimi naogopa.
Nani kawaambia mje?
Nauliza nani kasema mje?
Nani
Mimi naogopa.
Huyu kibaka huyu.
Mimi naogopa bwana.
kawaambia mje?
Huyu shabiki wa timu gani huyu?
Nani kawaambia mje?
Nani kaambia mje? Nani kaambia mje?
Mimi naogopa bwana.
Nani kaambia mje?
Nikwambie kitu.
Zailisa, mimi naogopa bwana.
Lazima ogope.
Lazima uogope.
Kaza sauti.
Wewe ule mdude wa Mzize
Mokili monde ya simplice mama
Na
usiogope.
ngai ayebaki te
hizo.
Mdude
baninga na komisa bandeko. Kaza yo za mobali.
Asa hiyo ni Kongo.
Mobali alobaka lokola mobali. Mwasi alobaka lokola mwasi.
ila mchaka mchaka makolo ameumia.
Mobali alobaka sikia, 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 sikia.
Si wenyewe waliutaka wakaja kuchezea.
Wamama, wamama keba.
Pira mchaka mchaka mai wetu kaumia. Si mwenyewe aliutaka akaja kukalia. Anakuja kushtuka mbili tumemwagia.
Mbili
Awamini macho yao kombe tumelichukua.
tumelichukua.
Awamini macho yao kombe tumelichukua. Tumewakanda mbili bao wamebaki wanalia. Dabi tunampanzu eti Yanga mtaona. Limezunguka kama zuzu limekabwa kila kona. Ametamba Pacome Zouzoua goli moja kawashona.
Kawachona.
Kama uwapendi makolo tuwazome kidogo. Ao Simba wote washalala wamepatwa degede. Si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya ubwege. Wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau, tumempasua Simba amelia kama
Fumau, umeniamsha. Nilikuwa sijisikii, ila najisikia.
lakini umejisikia.
Unatisha baba wewe.
Asante sana blaza.
Nipe na Samia.
Samia.
Bila Samia hii isinge twangwa hii kaka,
Usiniambie.
Isingepigwa hii.
wangetukimbia.
Usiniambie.
Mpe kazi na iendelee.
Wasingepiga.
Hongera Mama Samia, kazi na iendelee.
Mama Samia.
Maamuzi uliojifanyia ndo yamefanya kolo aumie. Taarifa zimfikie kwamba mtu kala, afu nimeona ameposti mama.
Kwani nafikiri hajui?
Mama
Ongea.
Kasha posti.
Mama kamposti Zuzo pale. Peji ya Ikulu.
Bwana, huyu mdogo wangu anatisha.
MVP nani?
Kwa namna kipindi cha kwanza kilivyokuwa, kuna watu hawakudhani kama kingeisha bila bila vile.
Kwanza tukisema kipindi cha kwanza Tanzania tutawanyima fursa ya kugundua jambo.
Ndio.
Sisi si wagunduzi. Mpaka sasa hivi Watanzania wana uwezo wa kujua ni nani ambaye alikimbia mechi Machi 8.
wanajulikana.
Na sababu kuu iliyosababisha wakimbie mechi ya Machi 8, yale majeraha waliokuwa nayo. Laiti kama wangecheza na wale watu wakiwa nao wangekula saba. Mnasema hawajafanya?
Mazoezi.
Je, swali tunaulizana, Simba jana akafanya mazoezi?
Siria.
Siri yao. Mlikuwepo Benjamin Mkapa, mliwaona?
Mbona jana wajaja kwa Mkapa? Kwa hiyo ile ilikuwa ni sababu ya kuileta timu yao hapa ili wapate chochoro. Eh bana, mimi nawaambia ni ukweli, aliyewapa ile plan akawashtua, ni bora leo mmepunguza idadi ya mabao. Yes, Simba hii sio ya kufungwa na Yanga mbili. Ilibidi ziwe 5 mpaka 9. Yaani hii ilibidi 9 zinaenda, yani 5 mpaka 9.
Goli mbili tumewaweka.
Unafikiri mchezo?
Lazima uumie.
Wale nikwambie, kuiongoza ile klabu ile ya madunduka ile pale ni rahisi mno kama
Wametoroka.
Kuliko kitu chochote.
unaongoza Bolingo na Ngai. Mimi nakwambia kama kuiongoza taasisi ile ni rahisi mno. Narudia, unamuongoza Kisugu.
Acha nicheke.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mzalamu.
Unamuongoza Mandala Mzalamo, unamuongoza KMZ Wanda pasi milioni.
Mzalamu. Pasi milioni.
Hao ndo mainfluencer wa Simba ujue. Yaani hao ndo wanajifanya wanajua kuliko kujua.
Aya.
Ndo amewekwa kipaumbele. Timu inakuja hawajui, mmoja yuko Mbeya, mwingine yuko huku. Yaani timu imekosa watu wa kuisupport timu yao.
Maskini
Huu
Deni la
wewe.
ndio muda ambao wanapaswa kwenda kumuuliza mwenyekiti wao. Narudi kwenye swali lako ndugu yangu.
marefa limeisha.
Marefa swali wataka wao. Sisi
Marefu wale wataka
Eh bwana, mimi natamani wale wachezeshe kila siku.
mimi nikwambie ukweli. Wale marefa wale.
Yaani wale wangekuwa wanachezesha hii NBC Premier League, Simba angekuwa nafasi ya mwisho.
Kaka, shukrani sana kaka.
ya mwisho.
Hongereni sana.
Ah, refa acheki achekeshi.
Maana kabisa. Sasa yule refa yule. Mimi nakwambia ukweli, yule refa yule. Kama angecheza ligi kuu nzima, angechezesha ligi kuu, Simba anashuka daraja.
Angekuwa anashuka live live walai tena.
Yule refa angekuwa anachezesha ligi kuu mwanzo mwisho, Simba anashuka daraja.
Kweli
Mimi nishawaambia ni refa yoyote mwenye beji ya CAF. Uhakika.
Muogope sana, muogope sana.
Elisasia ya mambo leo mechi angeshaiua hii. Nakwambiaje ile Dickson Job alomkumba yule mtu?
unamfokeaje? Wewe umeona Zuzu mwenye kadanganya tu, kula njano hapo.
Kaa njano moja moja.
Usta wako huko.
Hamna, hamjui style.
Usta wako
Huko.
Yule refa hamjui style. Refa hatari.
mtu sijui akina Budo kidogo kagusa karegea. Refa anambia
Afu sasa hivi
Ainuka, ainuka, ainuka. Twende.
Engineer Hersi Ali Said ili kwenye kanuni za msimu ujao, dabi hatumtaki Kayoko, hatumtaki nani. Hawa wa Ulaya, hawa wa Uarabuni hawa.
Waletwe.
Hiyo kanuni kama Misri. Refa lazima atoke nje.
Nje.
Wakija wakamkumbe kamkumbe hawa wanatuletea noma. Mimi sina kwambia.
Kina mpeketu mpeketu.
Wewe unaona pira leo refa mwanangu akisema follow follow kweli. Kibu kaambiwa wewe unadundisha mpira wewe. Sasa hivi nitakutia. Kibu mwenye akatulia kafiata zile kibu za kujiangusha angusha zile za kutengeneza
Nitakunyosha.
Hakuna leo.
masuala ya kujiuliza sijui kipenga cha wiki. Hakuna au sijui mpaka apate penati. Hiyo penati unaipatia wapi kama hujakutana na Diarra?
Godi, kuna mtu anatoka Kagoma, hebu nikumbusha kuhusiana na Kagoma.
Sasa
Kagoma imekuwa kwaje?
Kagoma pira limemshinda dakika 60.
Ikaje?
yeye mwenyewe kagoma. Yaani kagoma kuendelea.
Kama siala ni.
Yaani zile rafu zile zote hajazicheza hata
Kama siala.
Kocha wa Yanga.
moja. Kaona mechi kamshinda.
Kocha wa Yanga. Sana kwambia wewe, uliuliza swali lako kwa nini kipindi cha kwanza kilikuwa bila bila. Ule kocha wa Yanga kwanza kawadharau Simba. Alivyoanza kimfumo, kaanza na kule juu, akaanza na mtu ana magongo. Sababu ujue yule alikuwa ameumia.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga kipindi cha kwanza tumecheza nusu.
Ah, sasa mbona kocha anadharau? Tumecheza na
Yanga kipindi cha kwanza tumecheza yani hatuna striker. Sababu Dube si majeruhi, tukampanga majeruhi pale.
Majeruhi tunajulikana.
Kwa hiyo katikati tukawa tumeweka viungo watatu wagumu hatari hao. Alidia Ucho, Mudathir haya basi, Duke Abuya.
Duke Oga.
Jitu Kenya, mtu mzito kweli kweli. Leo kakamua, mimi pale nimeshika jezi ya Duke, nimekamua hivi.
Nondo chuma cha pua.
Jaba limejaa jasho, jaba limejaa jasho. Hilo eneo Duke
Duke.
Abuya
Abuya, mtu hatari. Huyo ndo limeshikwa midfield na hapo alikopo achekeshi mtu, hamna muda hesabu hapo.
alikuwa cheki na mtu yoyote.
Yaani ukitaka kufanya hesabu unaambiwa ile eneo usiliguse. Wale watatu wa juu ndo unagusa. Wa kwanza akasema ngoja tumtoe huyu ambaye alikuwa majeruhi anakimbia na magongo uwanjani, tumweke kwanza Clementino. Kaanza Clementino kapeleka moto. Baadaye ikabidi Maxi Mpia Nzengeli. Watu wakamtoa Nzengeli wakamtia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Hatari hiyo. Kaja kutoka Pedo Pacome Zouzoua. Ikaingizwa mashine nyingine. Hapo ndio mpira ulipokuwa umeishia. Bwana, hivyo vitu watu wakataka kuamua tu kufananisha kwa sababu Simba na wao wanajiona na wao wanachezaji.
Hakuna vita yoyote pale, ni uongo mtupu. Mpango kwa cheza mpeketu mpeketu tu pale.
Yaani Pacome kufanana naye kwenye ligi haikuwa yupo. Pacome kwa anafanyisha level zake ni za Aziz Ki. Azizi mwenzake kashaenda kucheza FIFA Club World Cup. Pacome naye msimu ujao kupitia Yanga tutacheza FIFA Club World Cup. Hilo mlichukue hilo. Kutoka FIFA Club World Cup inayofuata Yanga yumo. Hiyo nakupeni, hiyo nakupeni mimi. Hii ndio timu bora barani Afrika kwa sasa. Ina misimu mitatu mfululizo. Top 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 quality iko hapo.
Ubingwa mara 4 mfululizo ligi kuu, fainali 4 mfululizo za FA. Alafu mkikaa kwenye redio zenu kwi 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 kwi, mnatuona tujui
Hivi
Kutoka bila kumkaba Mpanzu mmemkaba.
mpira nini? Pangusa kidogo, pangusa kidogo.
wale walikuwa wanasema mnataka pointi 3 ya mkaba Mpanzu.
Unataka pointi 3 ya mkaba Mpanzu. Vipi?
Yaani maneno wenye kanga tu yale.
Mnamtaka mwingine? Mnataka pointi 3 ya mkaba Mpanzu. Ubaya ubwela makaunta ubwela wenyewe.
Ndio wenyewe ndio huu.
Mtauona mwanaume niliwaambia hawa hawapati kombe hata hili. Mwambieni Salama Jabiri, GSM alimwambia nini? Yanga bingwa.
Nani Godi?
Huyo ndio Ghalib Said Mohamed. Alafu Yanga wamesema wacheze wacheze kweli.
Kwani Simba amedhaminiwa na GSM?
Alafu kweli.
Simba amedhaminiwa na GSM.
Ili swala hili. Vipi? Oa nyie mnaosema hii ligi Yanga anadhamini vilabu vinane. Ana uhakika wa kuchukua pointi katika kila klabu. Simba kagawa 6. Kama alivyogawa Mashujaa, kama alivyogawa Namungo, kama alivyogawa Singida. Vipi? Simba nayo yuko kwenye ile kundi? Mbona hivyo vitu mnakuwa mnakausha? Haya, kwa hiyo mnataka vilabu hivyo mwakani viwe kama Ken Gold. Hawachezi mpira mpaka siku ya mechi ile ndo wajue kama wanalipwa au hawalipwi. Mnavyoenda kusajili jiulizeni. Shabuka la mu.
Mlishindwa kwa kufanya promotion ya mechi yenu.
Alafu promotion imejifanya wenyewe bro.
Na kaka, nisikilize.
Ahmed Ally post anasema mmeshindwa kufanya promotion ndio maana
Narudia tena, uangalie uwanja. Kumbuka watu wa mkoani hawajaja kwa sababu wao walikuwa wanataka kuonekana kwenye mechi.
Mwandishi wa nini kwani au kajisahau?
Hii tutalipa. Sisi wananchi tunanongwa, hii tutalipa.
Tutailipa hii.
Hili swala hili, hii tutalipa tena bila shida. Na muda utafika tu. Sisi ndo Yanga.
Taka kimya kama hivi.
Sisi si ndo Yanga. He. Hao wametoa tamko saa 9.
Wazee wa Nongwa.
Sisi dakika 45 za kwanza bado hatujaleta timu.